Jo, alafu nimecheki kuna msee fulani alikuwa amefungwa for 38 years na ni wrongly convicted, manze, since 1988.
38 years. Oh. Alidu nini?
Alikuwa accused of kunajisi na kumurder msee.
Unajisi ni kurape? Aha.
So na kumurder msee, but sasa all this time alikuwa anawaambia mko na DNA, situfanye DNA yangu na yenye ilipatikana kwa victim.
Okay. Yeah.
Hawa sasa nawaambia msee mwenye na deny case wakakataa. Na yeye akafungwa sasa. Sasa hii 2022 wakafanya DNA, manze ikakuja negative, lakini DNA ikamatch msee alikuwa prison na alikuwa amecommit the same nini hizo kunajisi na kumurder msee, lakini alidedi 2020.
Yeah. Yeah. Yeah.
So napata huyu msee, watu wawili walikuwa washafungwa, lakini huyu msee mmoja akawa innocent manze.
Yeah.
Lakini hata kuachiliwa hapo akapigwa 25M clean dollars
Okay, ni compensation, but msee hakuna kitu precious kama time.
after 38 years.
Huyu msee hizo miaka ndani 38 amekuwa ndani, he has missed a lot. Sana, sana. Na pia let me relate na hii story ya msee fulani anaitwa Dani Alves, wenye anacheki futana juu jamani, right back hatari, Brazilian, amechezea Barcelona, I think everyone knows him. So alikuwa tu convicted na he was accused of murder. I think tulimention sometimes back tukisema why such celebrities, like when celeb you have so much money, uko na following, you can buy his stuff.
Unaweza afford shit yoyote. Kulipa nini?
So mbona ukuwe accused na kurape, unaona? So vile tulisema most of them waga wako framed. So mse Dani Alves alikuwa framed for rape, so akawekwa ndani, kuwekwa ndani like he lost everything, wife alimtoka, pia familia. Unajua when you are, cause tukisikia umeshikwa juu ya rape, kila mtu atakujudge, unaona, na kumbe ulikuwa unaishi na msee, so hakuna msee atakusikiza, unaona.
Kuna mtu atakusikia side ya story yako. Ni ya huyu msee si mfiti.
So people will start viewing you in a different way from vile alikuwa anakuona. So yeah, after sometimes jamaa amekuwa proved like he was found not guilty.
Ako innocent.
Yeah, ako innocent, ameachiliwa. Nimekuwa nikicheki cheki story yake, anasema jo Cristiano Messi wamecome through sana.
Shit.
I think he met Cristiano personally. Aka yeah. Messi I think akasema Messi alimwachia apartment yake Barcelona.
Manze jo. Shit.
Yeah, he's currently staying there. Sijajua exactly but aya alisema se walicome through sana kwake.
Wame come through mbaya sana.
Yeah, and now tukirelate na hiyo story unasema huyu msee alikuwa na plea not guilty, alikuwa anawaambia wapige DNA wanakataa. So I'm like why, mbona amtakangi like ni inaitwaje judicial system, right? Ndio hiyo ina deal na makesi. Mbona mdelay kama huyu msee amesema I'm innocent, mbona mwanze kumweka ndani for years then later on mnakuja ku
I think maybe 1988 kuna vile kala ilikuwa imeshika.
Okay.
So msee mmoja kipa nini crime yoyote ni wewe na ni wewe.
Yeah.
Do you think nimekuwa nikisikia makesi back then zilikuwa tu ni hivyo.
But
Msee akikuwa accused tu huyu ni huyu amefanya.
Yeah.
Manze unaenda down for that shit.
Yeah, cause hata sahi as we speak kuna Arsenal player I think alienda one of these La Liga teams, Thomas Partey.
Na Patrick. Go Patrick.
Thomas Partey alikuwa na hiyo ngori pia ameekelewa ya rape, kina Achraf Hakimi ameekelewa makesi kama hizo. So Partey I think aliplead not guilty akaachiliwa na bond, something like that.
Shit. Na ni kila time ukiwa hapa juu tu. Jua mafootballer wote ni kwa hapa juu.
Yeah, exactly. Ukicheck kama Achraf Hakimi, so unachek ako at his prime, ako top, unaona.
Hey, shit.
So unapigwa na kesi.
Unapigwa na kesi.
I think waga ni wasee tu wanataka kuku bring down, unacheki.
Na walitry kuku blackmail. So unadai utoe do mob, unaona cheki sita toa hivi.
Yeah, something like that. Kama umsesi unajua form yake vile alifanya na ex-wife wake, dem alikuwa anataka kumtoka do, so only to discover Hakimi kila kitu iko registered under madhake, so huyu msee ana kakitu, so ikakuwa
Ndo Hakimi. Oh, nini ziko shit.
Sasa inakuwa ni mimi sina ka kitu.
Yeah, so such inaweza lead to hiyo kuframe say, unaona? Yeah, so I think hizo ma judicial systems zinafaa kuwa zinaangalia nasikiza wasee pia, si kuniangalia pia kama murderer ama rapist, yeah, nakala pia.
I think wana nakala, but I think wana revisit hizo makesi za kitambo wakitry kuziresolve. But sasa pia mumenifunga 38 years.
Mmeniwaste time mob sana.
Unajua hii 38 years nikitoka,
38 years, kuna msee amezaliwa akakufa, ama mzee amezaliwa akasoma akamaliza akaoa akona familia and so yeah.
kaoa kona watoi nini, na hii 38 years mi niko mahali pamoja nimefungwa, hata kama nita change prisons bado siendi place. Zile changes zinafanyika huku nje, alafu tena mmeni release na 25M, mnataka nido nini?
Utafanya nini wewe?
Nitafanya nini? Kwanza nakuja kushtuka vile kuko siku hizi tena vitu zenye zote nakuwa nikiimagine if at all nitawahi freedom, na tena nimepata freedom na ido, si nitaipiga mbaya sana.
Yeah, si fiti.
Manze jo ni trick juu kupata kama hiyo time yote uko imari uko ifanya shit, saizi ndio umeachiliwa na 25M na uko hapo kama umefungwa 38 years, definitely uko ma 70s ma 80s huko umeenda sana.
Yeah, nafaa ku yeah. Yeah, cause ulifungwa ukiwa hata tuseme in your 20s.
Ah, manze ulifungwa uko teenager huko, miaka zimeenda huko manze.
Yeah. Uko ma 60s huko. Yeah.
Eh, nakuwa ni mbaya manze jo. Alafu tu huko state kuna mnaija fulani ako wanted, lakini huyu mnaija amekuwa wanted since 2001.
Okay, ngori ni gani?
Ngori ni fraud, bank ku defraud banks, wasee kuwapiga online na identity theft.
Okay.
So ameenda ameiba the identity ya msee fulani, ile yenye natumia credentials zako kufanya kitu, unacheki eh.
Identity theft ni? Oh, unanieleza, naelewa.
So ameenda hadi amefungua account na credentials za msee mwingine, anagonga hiyo bank do.
Okay.
So unajua kama ni zangu mi sijui. Later nakuja kudiscover, nilipewa loan ya tuseme ya $20,000 aje, mi siku apply.
Yeah. Yeah.
So kumbe since then pia amekuwa akichange change majina, kuna majina kadhaa amekuwa akichange.
Akitandika wasee.
Kitandika wasee, na ako tu state tu ana change tu ma states. So saa hizi amekuwa wanted since 2001 hawajamshika.
Na
Na sasa hivi wamemwekea $10,000.
Yeah, mwenye atampeana.
Nini mwenye atamshika jo, mwenye atampeana anapata hiyo do. Lakini nikafikiria since hiyo time hajai muona. Saa hizi msee ako na dread. Hamwezi muona.
Sana, yeah, of course.
Juu hata zile picha wako nazo ni za 2001.
Yeah.
Sasa hii ako 56 years.
Appearance will change with time.
Eh.
Najua.
Na juu hata alikuwa mbigi anaweza piga zoezi kwa mslim.
Yeah, akuwe mslim, yeah.
Niweke dread na ndevu. Ai na ni change jina ni hivyo.
Yeah.
Baada ya kuwa
Ni noma. Na wase waga daring sana.
wanaijua ujituma na kugonga watu.
Wanatandika mpaka hadi mtaa.
Mzee
Wanatuosha at home.
wanaosha, yani ni kitu ingine sijui wanafanyanga aje.
Yeah. But they talking about, yeah, talking about kuoshwa at home, kuna vitu zimekuwa zikihappen Kenya pia na nafeel zi.
Anapiga home and away.
Unacheki kuna mama fua fulani alimadwa na Sudanese nationalities.
Ah, shit. Wasudi fulani.
Same time kuna maboy fulani hapo wa Somali wana disrespect flag yetu. Unajua kuna so many wase wametandikwa nao ma Nigerians and the government is watching.
Mzee inakuwa ni foreigners.
They number one, ase nini huleta Kenya? Hakuna. Then they are protected. Same thing tumeishi kusema the government ya Kenya, wacha niwaambie tu the way it is, na feel kidogo anga I protect citizens wake, ama sisi tukiwa huko mtaa we don't enjoy kama citizens of the country, cause tapata so unapata gava inafaa kuwa like inatutetea. Foreigner akifanya kitu anashikwa na anafunguliwa mashtaka.
Tukifanya investigation kwanza ako ndani.
Yeah, investigation ikipigwa, huyu msee ako in a foreign country, like same way huku you can't even point a local hivi.
Kitu yote kifanyika unabebwa saa hiyo saa hiyo.
Msee ako so proud kusema I'm in my country. Mbona isifanyike kwetu? Ama ni madeni nini nini?
Manze. Alafu nacheki pia ule msee fulani Mbrito alimada dem sijui miaka ngapi ilipita.
Huko
Eh? Sijui ni Narok kama na huko kwenye military wanakuanga.
awase wa inakuanga wapi?
Narok, I think Narok.
Si Narok. Nanyuki.
Nanyuki, yeah.
Hizo area hao masoja Brito.
So I think 2012.
Yeah.
Hadi saa hizi ndio wanasema ko wanted na asharudi home.
Imagine watamtoa wapi ati akuwe extradited.
Wasema sasa ati arudishwe. Huyu mzee gava yake ikata arudi.
Inaweza kataa 'cause they are powerful, but sisi, like Mr. President, the lives of Kenyans matters a lot.
Rais.
Rais, wacha kutu, umekopa pesa left, right, center, so hata tunakuja kunyanyaswa na wachingo kwetu.
Acheki wako busy wana harvest wheat.
It's unfair, man. Tunafaa kuwa hata like tuko so, like, how do I put it, proud kusema I'm in my country.
Hapa ni kwetu.
Si ati okay tuseme other people wasikuje, but the problem ni wakuje na wanatutesa huko kwetu.
Msikuja msifanye hizi nonsense mnataleta hapa.
Na una imagine scenario kama hiyo, unaweza ita karao na karao akuje kuside na huu foreigner, unaona?
Ama usikie ati walichukua do kama hiyo kesi madha, tusikie ati walichukua do wakawaachilia. Waanze kutuambia waonekani.
Wakawaachilia.
Waonekani aje na kesi isharipotiwa.
Haonekani.
Ndio jo bwana rais.
It's inauma.
Ndio ni mbaya, ni mbaya.
Sasa hata kila mtu anachukua passport atoke hiyo Kenya juu in as much as ni country yetu tunaipenda sana, but gava hutuangusha, let's be honest, wanatuangusha deadly sana.
Vitu kama hizi. By the way, sisi tu huungana most of the time, lakini gava yetu
Yeah, sana sana sana. Like sahi msee ametoka nje anaweza relate na hii story tunasema.
si ball, si nini, si utokea.
Weka uko hapo, maybe you don't see this, but si tuko huku tumeona vile wasee huwaga proud kusema I'm in my country.
Ni country yangu.
Huwezi mpoint, huwezi muongelesha vibaya, hata at some point huwezi muangalia vibaya, atakuzushia na anaweza kuitia karau, unaona?
Kuna shit unaweza mfanyia. Njoo hapa ni mtaa, hapa ni kwetu.
Yeah, hapa ni kwao, so kama siwezi enjoy nikiwa kwetu,
No, what do you expect, manze? Nitatoka tu na niishie.
ni mbaya, so wache hizo.
Anyway guys, keep subscribing, like, comment and share. Hapa ni East Side, si upiga riba na mbogi. Peace out.